Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Angalia hivi ni nyingi mno, na vizuri kwamba mmezipanga vizuri, za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kwa kikosi kazi kimejihalalishia kuwa na kazi karibu miaka 9 yote iliyobaki na mimi hapa. Na huku kunaitwa ndio nini, kujiajiri wenyewe. Lakini kama nilivyosema, lengo letu ni kuwa na siasa zenye tija. Haya, yameelezwa mambo mengi na mwenyekiti, yameelezwa mambo ya kanuni za mikutano ya hadhara ambao ndio jambo la muda wetu mfupi tuliloli identify, na waziri yuko hapa, TLS wako hapa, ZLS wako hapa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba hii kazi mlishaianza, inaendelea vyema, na si muda mrefu mtatuwasilishia draft ya kanuni ili ziende kwenye channel zinazohusika na ziweze kupitishwa ili demokrasia ichukue mkondo wake. Lakini si tu kanuni ya kusema sasa tuanze, lakini anayekiuka kanuni afanyweje pia yaende huko. Kwa hiyo hilo tunategemea muda mrefu. Halafu jingine ni swala zima la code of conduct za vyama vya siasa, yale ethics za vyama vya siasa. Ni kweli kwamba tuna vyama vya siasa vingine vile vikubwa vikubwa vina codes zao vimejiwekea, vidogo wana codes zao wamejiwekea, lakini nadhani kungekuwa kuna general codes of conduct kwa vyama vya siasa vyote vikafata haya kitaifa, alafu kuna zile ndogo ndogo za wenyewe huko ndani wakajiwekea wenyewe. Lakini pia hizo ni general, halafu mwelekeze vyama vya siasa sasa waangalie mambo yepi. Mmeyasema mengi hapa ya mambo ya nani, usawa wa kijinsia, uwiano wa kijinsia yamesemwa hapa, na kuna vyama ambavyo havigusi kabisa upande huo, lakini kuna vyama ambavyo vinajitahidi tahidi bado havijafika. Zisiwe vyama vya siasa, lakini zilete siasa zenye tija ndani ya nchi. Isiwe kila siku tuko kwenye ma BBC na CNN huko kila siku. Ukifungua BBC, CNN, Tanzania imefanya vipi, Tanzania sio ustaarabu kwa kweli, sio ustaarabu. Kwa hiyo tuende na siasa ambazo zitakuwa zenye tija. Siasa zinakwenda, maendeleo yanakwenda, nchi inakwenda, inaendelea. Swala la elimu ya vyama vya siasa, elimu ya sheria ya vyama vya siasa na kanuni zitakazotungwa, kwa sababu sasa hivi wanasema sheria zipo zinafaa vizuri tu, sheria ya jeshi la polisi, sheria ya vyama vya siasa, wai kanuni? Wanatafuta tu scapegoat ya kutokuruhusu lelelelele. Sasa hapo ndipo pa kuanzia. Vyombo vyako vya habari vitoe nafasi. Najua vyombo vya habari ni biashara, lakini when it comes to masuala ya taifa, masuala ya kujenga uzalendo na elimu kwa wananchi, fanyeni taafifu kidogo, ili hawa watu waweze kutumia vyombo vya habari kufanya hiyo kazi, sawa. Lakini pia ucoordinate vyombo vya habari vya community, vile vya community vinavyozungumza kwa lugha zao huko, na vile ndio muhimu. Hiyo kazi ni kubwa na ita involve watu wengi na siku hizi tumekuwa kila kazi ni pesa. Kwa hiyo hapo ni pesa nyingi. Kwa wale wenye brain kazi kunjeni, wale wanaotupigia kelele za demokrasi watupe pesa kwenye maeneo haya, kajikunjeni wazitoe, tufanye kazi kwenye maeneo haya. Swala la uchaguzi TAMISEMI na usimamiwaji wake, waziri uko hapa, kaeni na waziri wa TAMISEMI na baadhi ya wajumbe hapa, chaguaneni muone how best tunaweza tukafanya huu uchaguzi. Nani asimamie uchaguzi wa TAMISEMI NY? Na kwa nini sio chombo cha sasa hivi NY? Na tuitoe hiyo taarifa vizuri, kwa sababu TAMISEMI nadhani 2024, si ndio? Kwa hiyo before 2024 tuwe tumefanya hiyo analysis na tujue tunaelekea wapi. Kila kitu kwa nini, nani huyu kwa nini, isiwe huyu kwa nini, huyu kwa nini, mpaka kieleweke, tuelewe vizuri, watu wote waelewe, alafu tuone njia ya kupita.
Tunaweza kupita in between, kama sio TAMISEMI au TAMISEMI nusu na nani mwingine wasimamie pamoja. Kwa hiyo twendeni hivyo. Swala la rushwa, rushwa linataka elimu kubwa kweli kweli. Sisi viongozi tunasimama hapa kusema rushwa jamani, rushwa, rushwa, rushwa. Lakini nataka niwaambie wajumbe, leo hii mkipewa majimbo kasimamieni, mtazitoa. Mtazitoa kwa njia moja au nyingine, mtazitoa. Kwa sababu kuna nyinyi kutoa, kuna wajumbe kuzitaka. Kwa hiyo hapo kuna kazi kubwa ya kufanya. Tufunge mioyo ya wajumbe, tufunge mioyo ya watoaji.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.